But Mungu ni anaweza kusema hapana, tuseme ukaomba Mungu na kuomba mwezi au mwaka huu mimi niweze kupata this amount of money, hapo Mungu ni ana uwezo wa kusema hapana, kwa sababu Mungu yeye ana plan zake, but Mungu ni anaweza bado kusema yes kama akikubalia, but there is also Mungu ni anaweza kusema no. But in this yani in this
Wewe unahisi kwa nini Mungu anaweza akasema no?
Mungu ni anaweza kusema no kwa sababu mengi. Either wewe haupo sawa na Mungu, yani wewe Mungu umemkasirisha, Mungu hayupo na wewe, Mungu yani Mungu amekasirika na wewe ni kwa ambavyo ni unafanya vibaya kila siku na unasali ila bado unatenda dhambi, ni unakataa kuongea.
Mm. Hem, niambie mtu mwenye grace na glory tofauti ni nini?
Ambavyo nadhani mimi bado yani tofauti ya hayo majina ni bado sijajua vizuri, sijasikilia vizuri, but grace ni undeserved favor according to the Bible. Grace ni undeserved favor. Grace ni mtu ambaye person, let's say yeye anamuomba Mungu sana, ila yeye yani hamuheshimu Mungu, hafanyi chochote na bado ni anapewa ambacho anataka. Huyo mtu ni ana grace. Mungu kamwekea kitu ndani ambacho yeye akiomba ni anapewa, ila bado mtu mwenye grace unamwongelea Mungu sana na watu watakufikiria vibaya, but hiyo Mungu hapendi, ndio maana unasema Mungu anaweza kusema no, but pia ni anaweza kusema no kwa his own plans, sio muda wako wa wewe kupata niko kitu, ni baadaye.
Kwa hiyo mfano kwa hiyo anaweza akasema hapana kwa sababu sio muda wa yeye sahihi kupata hicho ambacho alichokiomba. Okay. Sasa
Sasa mtu mwenye grace, sio kwamba ukiwa na grace hauwezi kuwa na glory. Hapana, ni inawezekana, ila ni inawezekana mtu mwenye grace kuwa na glory, but watu wengi wenye grace wanakuaga yani hawa, yani sio watu wengi, sio kila mtu mwenye grace, but wanakuaga yani hawampendi Mungu, yani hawamsikilizi Mungu ambacho anaambia, ila yeye akiomba ni anapewa. Alafu hao watu wanaweza kuwa hawana roho nzuri, yani hivyo, yani hawampendezeshi Mungu, hawatimizi amri 10 za Mungu. Yeye ila bado ni akisali ni anapewa.
kwa sababu anaona anafanikiwa tu kila kitu, kwa hiyo anaona yani maisha yako tu sawa.
Na anaweza asimpende Mungu, yani yeye tu anaona yeye anafanikiwa kwa kila kitu ambacho ninataka.
Ana. Mm.
Ndio maana hivyo anaweza kuwa asimsikilize Mungu Sasa mtu mwenye grace, sio kwamba ukiwa na grace hauwezi kuwa na glory. Hapana, ni inawezekana, ila ni inawezekana mtu mwenye grace kuwa na glory, but watu wengi wenye grace wanakuaga yani hawa, yani sio watu wengi, sio kila mtu mwenye grace, but wanakuaga yani hawampendi Mungu, yani hawamsikilizi Mungu ambacho anaambia, ila yeye akiomba ni anapewa. Alafu hao watu wanaweza kuwa hawana roho nzuri, yani hivyo, yani hawampendezeshi Mungu, hawatimizi amri 10 za Mungu. Yeye ila bado ni akisali ni anapewa.
Kwa sababu anaona anafanikiwa tu kila kitu, kwa hiyo anaona yani maisha yako tu sawa.
Na anaweza asimpende Mungu, yani yeye tu anaona yeye anafanikiwa kwa kila kitu ambacho ninataka.
Ana. Mm.
Ndio maana hivyo anaweza kuwa asimsikilize Mungu mtu mwenye gani usahau kwamba hata kama wewe maisha yako hayaendi au kila kitu ambacho unaona unakifanya hakiendi, au yani maisha yako yapo mabaya tu, kila kitu unakifanya vizuri alafu yani unaona tu haendi, alafu watu ambao wanaanza wao wanakupita wewe, usikate tamaa, kwa sababu yani wewe unaweza kuwa niko kitu sio cha kwako, niko kitu hakitakiwi kuwa na wewe, alafu Mungu anajaribu kukulinda kutoka niko kitu. Wewe Mungu anakupenda alafu anakulinda kutoka niko kitu.
Niko kitu yani nikikipata kitakuharibia maisha yako, au tuseme hata maisha yako yote ndio unaweza kuwa on the struggle, ila usahau kama ulikuwa unampenda Mungu, mbinguni utaenda.